Sallallahu alayka ya Rasul Allah, sallallahu alayka ya Habib Allah, sallallahu alayka ya Maulana ya Aba Abdillah, wa ala al-arwah allati hallat bifinaik Sayyidi ya Aba Abdillah, laitana kunna ma'ak fi ardi tufuf fanafuza fawzan azima. Batalun abuhu hama an-nabiyya Muhammada fi kulli malhamatin bihaddi husame, sala anhu uhudan ba'da badrin wa'tabir fi khaybarin nakra'i an iqdame, والصاحبين الناهضين لمرحب فبرى كلمع البرق من قدامه، فعلى ناصر أحمدا في معاركه، فعلى ناصر أحمد في معرك هاب الصحاب الكل عن إقحامه، هذه حنين هل أتاك حديثها هي ترجمانك عن علو مقامه، ذاك شبله العباس مثل عزمه لما تقدم حاسرا عن لامه. Baada ya kufariki mtoto wa Mtume na binti ya Mtume na mke wa Amirul Mu'minin Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi, Amirul Mu'minin Ali aliazimia kuoa mke mwingine baada ya mke wake kipenzi kuondoka duniani. Akamshauri kaka yake Aqil, na katika mapenzi ya Ali na maazimio yake ni aoe katika nyumba ambayo atampata mwanamke anayetoka katika nyumba ya watu shujaa. Malengo yake makubwa ya Amirul Mu'minin Ali ni kumpata kijana au mtoto ambaye mtoto huyo atakuwa ni mkono wa kuume na mlinzi wa al-Imamu al-Husaini siku akitoka kwenda Karbala. Kaka yake Aqil akamuelekeza kwamba iko nyumba ya kabila la Bani Kilab, yuko mwanamke kule anaitwa Fatima. Kweli Amirul Mu'minin akapeleka posa, akamuoa Fatima Al-Kilabia ambaye ndiye aliyemzaa Maulana wa Sayyiduna Abul Fadhl al-Abbas. Baada ya kuolewa mama huyu alipokuja nyumbani alimtaka Ali kwamba asimuite kwa jina lake Fatima, amuite kwa jina la Ummul Banin, kwa sababu akimuita Fatima atakuwa anawakumbusha Hasan na Husaini mama yao. Kwa hiyo akajulikana kwa jina la Ummul Banin. Mama huyu katika watoto aliyowazaa ni huyu ambaye leo tunazungumzia msiba wake na kifo chake, Abul Fadhl al-Abbas. Abul Fadhl al-Abbas baba yake ni nani? Ni Amirul Mu'minin Ali. Amirul Mu'minin Ali, hatutaki kurefusha maneno kumwelezea roli yake na nafasi yake katika kumlinda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mshairi anasema baba yake Abul Fadhl al-Abbas ndiyo aliyemlinda Mtume Muhammad. Batalun Abuhu hama nabiya Muhammadan fi kulli malhamatin bihaddi husame. Uliza habari ya Amirul Mu'minin Ali katika vita vya Badri. Vita vya Badri, vita vya kwanza vilivyopigwana kati ya Waislamu na makafiri, kati ya Waislamu na mushrikin. Nusu ya makafiri waliouawa aliwaua Sayyiduna Ali karramallahu wajha wa salamullahi alayhi kwa mkono wake mtakatifu. Katika vita vya Uhud ambavyo watu walimkimbia Mtume, Mtume akarushiwa mawe, akaanguka kwenye shimo, akakosa baadhi ya meno yake. Vitabu vyote vya historia vinasema kwamba katika tukio lile Amirul Mu'minin Ali alithibiti na hakukimbia na wala hakuondoka, bali gurupu lilikuwa likija kumshambulia Mtume, Mtume akimwambia Ali, Ali lizuie gurupu lisinifikie, mpaka Jibrail alayhi salam akapewa amri ni Mwenyezi Mungu ashuke duniani liyuhanni aliyan bima qama bihi fi hirasati Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jibrili akashuka. Aliposhuka anamwambiaje Mtume? Aliposhuka anamwambia Mtume, ma hadhihi almuwasat, mbona Ali amechukua roli kubwa ya kukulinda? Mtume anamwambia Jibril, innahu minni wa ana minhu. La ilaha illa Allah. Innahu minni, Ali anatokana na mimi kwa sababu ni ndugu yangu, wa ana minhu, na mimi vile vile ninatokana na Ali. Akapewa zawadi kubwa hii ambayo dunia haitoisahau. Jibrili akamwambia Ali ya kwamba la fata illa Ali wala saifa illa Dhulfiqar. Kama kuna kijana aliyeonyesha ushujaa basi hakuna illa Ali, na kama kuna upanga uliotetea dini ya Mungu basi hakuna kama vile Dhulfiqar. Mwenyewe Amirul Mu'minin Ali akarudi na upanga wake nyumbani, akamkabidhi maulati wa Sayyidati Fatimatu Zahra, anausafisha, anajifakharisha, anamwambia upanga huu leo umemlinda na kumhafidhi baba yako Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam, uliza habari za baba yake Abul Fadhl al-Abbas siku ya Hunain, idh a'jabatkum, wakati wingi wa watu ulivyowavutia watu wakadhania watashinda, watu wakakimbia, Ali ibn Abi Talib akabakia. Sikuambii siku ya Khaybar alipomtuma fulani akaifungue Khaybar, akamtuma wa pili, wakashindwa kuifungua Khaybar. Asubuhi yake Mtume akasema, la u'tiyanna rayata ghadan rajulan yuhibbu Allaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu kararan. Ya Amira almu'minina Ali, kesho nitampa bendera mtu ambaye kwanza Mungu na mtume, yeye anampenda Mungu na mtume, mimi na wewe wote tunampenda Mungu na mtume, si ndio madai yetu? Lakini tuna uhakika Mungu na mtume wanatupenda? Uhakika huo hatuna. Mtume anamwambia Ali na Mungu na mtume wanampenda, alafu virozo na maajabu, kararan ghaira farrar, akipiga anasonga mbele, harudi nyuma hata siku moja. Ali akapewa bendera asubuhi, na kweli akafanya fathi na ufunguzi. Huyu ndiyo baba yake Abul Fadhl al-Abbas. Abul Fadhl al-Abbas alikuwa ni mtu ana mwili mkubwa, ana bodi iliyojaa, anampanda farasi mkubwa, lakini pamoja na farasi kuwa mkubwa, miguu yake bado inaburutika chini. Ukubwa aliyokuwa nao, alikuwa na nguvu, alikuwa na umahiri ule ule wa baba yake Amirul Mu'minin Ali. Na alikuwa Abul Fadhl al-Abbas akiitakidi ya kwamba al-Imamu al-Husayn ni imamun mafrudhu taa, na mwenyewe akimuita Abu Abdillah. Alikuwa hamuiti kwa jina lake ya Hussein hata siku moja. Alikuwa na heshima akiitakidi ya kwamba huyu ni imamu wangu. Abul Fadhl al-Abbas ilipofikia msafara wa Karbala, ndiyo yeye aliyekuwa anawabeba dada zake, akimbeba dada zake na watoto wa Mtume na watoto wa kike wa Alimamu al-Husaini kuwapandisha kwenye farasi. Na walipofika Karbala, rayatul Imam al-Husaini alayhi salam kanat biyadi Abil Fadhl al-Abbas, ilikuwa iko mikononi mwa Abil Fadhl al-Abbas, ndiyo aliyekamata bendera. Kwa hiyo jeshi lote lilikuwa likimwangalia Abul Fadhl al-Abbas. Abul Fadhl al-Abbas baada ma qutila ashabu al-Imam al-Husayn wa baada ma qutila ahlu baitihi, baada ya kuuawa maswahaba wote wa al-Imam al-Husayn, baada ya kuuawa watu wa nyumbani kwake mmoja baada ya mwingine, akina Qasim, akina Ali al-Akbar na wengineo, Abul Fadhl al-Abbas alishindwa kuvumilia, akenda kuomba idhini kwa kaka yake. Lamma raa wahdata akhihi al-Husayn ata akhahu wa qala ya akhi hal min rukhsa. Alipoona Abu Abdullah al-Husayn yuko peke yake, maswahaba wake wameuawa, kama vile unavyoona kondoo au mbuzi wakikatwakatwa vichwa kwa wingi, watu walivyoenea ardhini. Hapa Abul Fadhl al-Abbas alishindwa kuvumilia, akenda kwa kaka yake, anamwambia hal min rukhsa ya akhi, hal min rukhsa, unanipa ruhusa nende kwenye mapambano? Fabaka al-Husayn alayhi salam bukaan shadida. Al-Imam al-Husayn alishindwa kuvumilia, akalia sana, akamwangalia Abul Fadhl al-Abbas, qala lahu ya akhi anta sahibu liwai wa idha madaita tafarraqa askari, kaka wewe ndio ndugu yangu mdogo wangu, wewe ndio uliyekamata bendera ya jeshi langu, wewe ukiondoka, ukionekana umekufa, hawa wote watatawanyika. Faqala al-Abbas qad daqa sadri wa saimtu min alhayat wa uridu an atluba thari min haulai almunafiqin, kaka nimechoka, nimechoka, watoto hawa wana kiu, hali hivi ilivyo, potolea mbali nikafe, lazima niondoke nikatafute kisasi kwa hawa wanafiki hawa, siwezi kubakia kimya hivi hivi. Faqala al-Husayn fatlub lihaulai al-atfali qalilan min alma, kama hapana budi basi nenda ukawaletee maji hawa watoto. Fa akhbarahu fasamia al-atfal yunaduna al-atash al-atash, la ilaha illa Allah. Akasikia sauti ya watoto, watoto wakawa wanalia al-atash al-atash ndani ya hema. Watoto siku tatu maji hayajaingia kwenye hema la Abu Abdullah al-Husayn. Farakiba farasa, akapanda farasi wake. Akhadha rumhahu walqirba, akachukua fumo lake, akachukua mshale wake na silaha yake, alafu kiriba cha maji akakivaa akakiweka kwenye bega lake. Alipochukua kiriba cha maji, jaat biha Sukaina, la ilaha illa Allah. Sukaina akamjia akansema, ya ammi al-atash, ammi kiu kiu. Faqala al-Abbas sam'an wa ta'a, nimesikia maneno yako, nimesikia maombi yako. Maulaya Abul Fadhl al-Abbas akaingia kwenye mapambano kuhakikisha kwamba lazima anapata nafasi kwenda kuchota maji kwa ajili ya al-Imamu al-Husayn. Akaanza kupambana na kupigana, akaanza kupiga upanga wake, akapigana, akawa anaimba mashairi, fafarraqahum yaminan wa shimala wa qatala rijalan abtala, akawaua watu, akaua watu, akahakikisha mpaka anafika kwenye maji.
Huku anapigana anasema, la arhabu lmauta idha lmautu raqa hatta uwara mayitan inda liqa anni saburun shakirun lilmultaqa wala akhafu tariqan in taraqa bal adribu lhama wa ukhra almufarriqa inni ana alabbasu sa'bun fi lliqa'i wallah nafsi linafsi tahiri sibti waqa. Mimi ndiyo Abbas, siogopi kufa kama kifo kiko mbele yangu. Ni mtu ninayevumilia, ni mtu ninayeshukuru Mungu, na wala siogopi matatizo yanapoelekea. Napiga nakata vichwa na ninahakikisha nakata zile sehemu muhimu. Mimi ninaitwa Abbas sa'bun fi liqa, mapambano yangu si mtu wa kawaida. Nafsi li nafsi tahiri sibt wiqa, mimi niko hapa kwa ajili ya kumlinda Hussein, kuhakikisha Hussein anabakia yuko hai. Falamma faragha min shi'rihi hamala ala alqaumi wakashafahum anil mashraa la ilaha illa Allah. Alipomaliza mashairi yake akapata nafasi, akaweza kufika mpaka sehemu yenye maji. Nazala wa ma'ahu alqirba, akashuka na kile kibuyu cha maji yuko nacho. Famalaaha, akakijaza maji. Sema sasa mambo yamekuwa vizuri. Wamadda yadahu liyashrab, akapeleka mkono ili anywe maji. Fadhakara atasha al-Husayn alayhi salam, akapeleka mkono ili anywe maji, akakumbuka kiu cha al-Imamu al-Husayn alayhi salam. Faqala wallah la dhuqta al-maa wa sayyid al-Husayn utshana, hata siku moja huwezi nafsi wewe ukanywa maji na Husaini huko alikuwa na kiu. La wallah la dhuqti almaa wa sayyid al-Husayn atshana. Thumma rama almaa min yadihi, akayatupa maji. Wa kharaja walqirbata ala dhahrihi, akatoka na kibuyu amekiweka kwenye bega lake. Wa huwa yaqul ya nafsu min ba'di al-Husayn huni faba'dahu la kunti an takuni hadha Husainun sharibul manuni watashrabina barida almaini hayhat ma hadha fi'alu dini wala fi'alun sadiqul yaqini. Ya nafsu min ba'di alhusaini huni, ewe nafsi baada ya Husaini huna kima chochote wala huna manzila yoyote, huna thamani yoyote. Dunia gani hii ambayo naweza kuiishi pasi na Husain ibn Ali? Hadha Husainun sharibul manuni, huyu Husaini yuko hapa, kifo kinamkabili, alafu mimi ninakunywa maji? Mimi nina nafsi gani? Nina hisia gani? Nina utu wa aina gani? Husaini yule pale, mjukuu wa Mtume, mtoto wa Mtume, anakufa na kiu, alafu mimi ninakunywa maji? Watashrabina barida almaini hayhat, hata siku moja siwezi kufanya jambo kama hilo mtu kama mimi. Maji akayaacha. Thumma saada ila almashraa faakhadhahu nibali min kulli makanin wa huwa yuqatilu walqirba ala katfihi, pinde zikawa zinamjia kutoka kila mahala, anashambuliwa. Baadhi ya riwaya zinasema swara dir'uhu kalqunfudh, mishare ikawa inamjia mpaka nguo yake ya vita ile ikawa imejaa mishare, imeenea mishale. Bwana mmoja anaitwa Abras ibn Sinan, hamala alayhi Abras ibn Sinan fadarabahu ala yaminihi fatarat ma'a as-sayfi faakhadha as-sayfa bishimalihi. La ilaha illa Allah. Bwana huyu anaitwa Abras ibn Sinan akamvizia, akampiga upanga upande wa kuume, akamkata mkono wake wa kuume. Abul Fadhl al-Abbas akaukamata upanga kwa mkono wake wa kushoto, akawa anasema wallah in qata'tumu yamini la ahmiyanna jaidan an dini wa an imamin sadiqil yaqini sibta an-nabiyyi at-tahiri al-amini nabiyyu sidqin ja'ana bid-dini musaddiqan bilwahidi al-amini. Wallahi, kama mmeukata mkono wangu wa kuume, bado nitaendelea kupigana jihadi na kuilinda dini ya Mtume Na kumlinda mtume mkweli mwaminifu, mjukuu wa mtume na imamu ambaye ametawala baada ya mtume, mtume wa ukweli ambaye ametujia na dini. Fahamala ala alqaumi faqatala minhum rijalan kathiran wa nakasa abtala walqirbata ala dhahrihi, la ilaha illa Allah. Akawa anapigana anapambana, akaua watu wengi, lakini bado kiriba kile bado kipo juu ya mgongo wake. Falamma nadhara Umar ibn Sa'd ila dhalik qal, Umar ibn Sa'd alipoona kwamba bado Abul Fadhl al-Abbasi ana nguvu na maji anayo kwenye kibuyu, akawa anasema ya wailakum arshiqu alqirbata binnibal fawallahi in shariba alhusainu alma afnakum an akhirikum ama huwa alfarisu ibn alfarisu albatal ibn albatal. Mshambulieni Husaini, mshambulieni Abbas, hakikisheni maji hayafiki kwenye hema la Husaini, kwa sababu Husaini akipata maji hata kidogo akinywa atawaueni nyote. Nguvu alizokuwa nazo Husaini si za kawaida, ni mtoto wa shujaa, ni mtoto wa shujaa, mtoto wa mashujaa. Wakaanza kumshambulia, fahamalu ala al-Abbas hamlatan munakkaratan faqatala minhum rijalan kathira, wakamshambulia kwa pamoja, lakini yakawa bado Abul Fadhl al-Abbas anapambana. Fadarabahu Abdullah ibn Yazid ash-Shaybani ala shimale, bwana huyu anaitwa Abdullah ibn Yazid ash-Shaybani akampiga mkono wake wa kushoto, akaukata mkono wa kushoto. Fankabba ala saifi biasnane, akaukamata upanga kwa meno yake. Wahamala ala alqaum wa huwa yaqul ya nafsu la takhsha min alkuffari, akawa upanga ameukamata huku anasema, ewe nafsi usiogope makafiri. Wa abshiri birahmati ljabbari maa nabiyi sayyidi labrari wa jumlata sadati wal akhyari qad qata'u bibaghayihim yasari faaslihim ya rabbana harra nari. Mungu amenikata mkono wangu wa kushoto, hivi sasa sina mkono wa kuume wala mkono wa kushoto. Ya Rabbi, nakuomba waingize motoni kwa kitendo hicho kibaya walichokifanya. Thumma hamala ala alqaum wa yadahu tandahani dama, akawa bado yuko kwenye uwanja wa mapambano, lakini mikono inatoka damu, anamwagikwa damu na mikono yote miwili. Hamalu alayhi jamia qatalahum ma'a dhalika qitalan shadida fadarabahu rajulun minhum bi'amudin hadid fafalaqa mata wansara aqiran ala al-ard yakhuru bidamihi la ilaha illa Allah. Bwana mmoja akamshambulia, akachukua fimbo ya chuma akampiga nayo kwenye kichwa chake, fafalaqa hamata, kichwa cha Abul Fadhl al-Abbas kikapasuka, ubongo wake ukawa unatoka nje, akaanguka chini. Wa huwa yakhuru bidame, anatapakaa na damu, yuko anasota, hana la kufanya. Wa huwa yunadi ya Aba Abdillah, akawa analia huku anaita ya Aba Abdillah, ya Aba Abdillah. Sote tuseme ya Aba Abdillah, ya Aba Abdillah, ya Aba Abdillah, alayka minni salam. Falamma samia alimamu nidaa, imamu wenu Husaini aliposikia sauti ya Abul Fadhl al-Abbas, qala wa akha wa Abbasa wa muhjata qalba. Ewe ndugu yangu, ewe Abbasi wangu, ewe kipenzi changu, hal ana kad inkasara dhahri. Wa Abbasa wa akha hal ana kad inkasara dhahri, mgongo wangu umevunjika, wa qalla hilati, sina la kufanya, sijui nifanye nini. Wabaka bukaan shadida, Alimamu Lhusaini akalia sana, hata abqa jamia man kana hadira, mpaka watu wote waliokuwepo pale wakawa wanalia. Waqal jazaka Allahu min akhin khaira laqad jahadta fi llahi haqqa jihadih. Kaka hongera, ndugu yangu hongera, mdugu wangu hongera, kwa kweli umetekeleza haki na umepigana jihadi ya kisawasawa. Thumma akhadha al-Husaini yuridu an yahtamila, yuridu an yahmila. Al-Imamu al-Husaini akawa anataka ambebe ampeleke kwenye hema, kwa sababu walikuwa watu wote wa nyumba ya al-Imamu al-Husain, idha qutila wahidun minhum kana al-Imamu al-Husaini yahmiluhum ila al-khayma, alikuwa anawabeba anawapeleka kwenye hema. Ndivyo alivyofanya kwa Qasim, ndivyo alivyofanya kwa Aliyul Akbar. Fadhahaba yuridu an yahmilahu ila al-khayma, akawa anakwenda anataka ambebe Husaini ampeleke kwenye hema. Fafataha al-Abbasu ainai, Abbas akafungua macho yake. Faraa akhahu al-Husaini yuridu an yahmila, akamuona Husain anataka ambebe. Faqala lahu ila aina turidu bi ya akhi, kaka unataka unipeleke wapi? La ilaha illa Allah. Faqala ila al-khayma, nataka nikubebe nikupeleke kwenye hema, kwa sababu wenzako wote wako kule na wote. La ilaha illa Allah. Kila ninavyofikiria nafikiria kwamba katika msafara Maulati Zainab alaiha salam alikuwa anapohitajia chochote anaagiza nani? Alikuwa anamwambia Abul Fadhl al-Abbas. Abbas, huenda moja ya sababu asionekane ni Zainab atamuona katika hali gani? Qala ila alkhayma, nataka nikupeleke kwenye hema. Faqala akhi bihaqi jaddika rasulillah alaika alla tahmilani, naomba usinibebe, dani fi makani hadha, naomba uniache hapa hapa nilipo. Faqala alayhi salam limadha, kwa nini hutaki nikupeleke kwenye hema? Qala inni mustahin min ibnatika Sukaina. Inni mustahin min ibnatika Sukaina, namuona aibu mwanao Sukaina. Waqad wa'adtuha bilma, nilimuahidi kwamba nitambebea maji, wala maati biha, lakini sina maji ninayompelekea, nitakwenda kumwangalia kwa hali gani? La haula wala quwwata illa billah. Wathani anni kabshu lkatiba wa majmau adadika fa idha raani ashabuk wa ana maktulun farubbama yaqillu azmuhum, na hao waliobakia wakiniona kwamba niko katika hali hii, sina mikono miwili, ubongo unantirizika, watakuwa katika hali gani? Faqala lahu lhusain juzita an akhika khaira haithu nasartani hayyan wa mayita, ndugu yangu Mungu akulipe kheri, umeninusuru wakati mimi ni mzima na wakati umeondoka duniani. Akhadha alhusainu ra'sa. Naomba unisikilize kwa makini hapa, we mpenzi wa Abbas na mpenzi wa Mtume. Angalia, tengeneza hii sura. Alimamu Lhusaini yuko na Abbas, ana mikono miwili na ubongo unamtoka. Akhadha lhusainu ra'sa, Alimamu Lhusaini akachukua kichwa cha ndugu yake Abulfadhl al-Abbas, wa wadaahu fi hijri, akakiweka kwenye mapaja yake. Wajaala yamsahu dama an ainai, la ilaha illa Allah, akawa anamfuta machozi. Faraahu wa huwa yabki, akamuona Abulfadhl al-Abbasi analia. Faqala lahu al-Husaini ma yubkika ya Abulfadhl, kitu gani kinachokuliza we Abulfadhl? Angalia maneno mazito haya yanayomliza kila mtu anayempenda Alimamu Lhusain. Qala akhi ya nura aini, ewe kipenzi changu, wa kaifa la abki wa mithluka alana jitani wa akhadhta rasi ani turab fabada saatin man yarfau rasaka ani turab. Ndugu yangu, kaka, ewe kipenzi changu, kwa nini nisilie? Wewe hapa upo umekamata kichwa changu, unanifuta mchanga na unanifuta machozi.
Lakini baada ya lisali moja utakapouliwa wewe, ni nani atapangusa machozi kwenye uso wako? Husaini, baada ya lisali moja, nani atapangusa mchanga kwenye uso wako? Wakana al-Husainu jalisa, al-Imamu al-Husaini alikuwa amekaa. Idh shahaqa al-Abbas shahaqatan wa faraqat ruhuhu at-tayyiba, hapo Abul Fadhl al-Abbasi akakata roho yake. Wasaha al-Husainu wa akha wa Abbasa. Ewe ndugu yangu, ewe Abbas. Al-Imamu al-Husaini akaondoka akamwacha ndugu yake Abul Fadhl al-Abbas chini ardhini. Fawada'ahu fi makanihi warajaa ila al-khayma wa huwa yukafkif dumu'ahu bikamme. Husaini akawa analia huku anajipangusa machozi. Falamma ra'awhu muqbila, walipomuona anakuja, atati ilaihi Sukaina. Sukaina akamfuata Husain, walazimat inana jawade, akakamata farasi wake akamwambia, ya abata hal laka ilmun biammi al-Abbas? Ya abata hal laka ilmun biammi al-Abbas, baba una habari yoyote kuhusu Abbas? La ilaha illa. Sukaina hajui yaliyomkumba ami yake Abbas. Arahu qad abtaa wa qad waadani bilma, baba naona amechelewa, aliniahidi kwamba ataniletea maji. Walaisa lahu adatan an yakhlufa wa'dahu, si kawaida yake akiahidi jambo lazima afanye. Fahal shurbun mimma, je, kuna maji yoyote aliyokupa Abbasi uniletee? La ilaha illa Allah. Am huwa yujahidu al-a'da, au bado anapigana? Fa indaha baka al-Husain. Husaini aliposikia maneno haya akawa analia, akamwambia binti yake, ya binta inna ammaka al-Abbas qad qutil, ami yako Abbasi amekusha uawa. Inna ammika al-Abbas qad qutil, inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wala aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Tub alayna ya Allah ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi kwa baraka ya majlisi hii na kwa baraka kikao hiki, Mwenyezi Mungu yale ambayo tumekukosea ya Rabbi kwa baraka kikao hiki, kila aliyekukosea katika waja wako na watu wana makosa, Mwenyezi Mungu msamehe yale aliyokukosea ya Allah. Mwenyezi Mungu ya Rabbi kwa baraka za kikao hiki, Hauzatul Imami Sadiq na haraka hii ya Alimamu Sadiq na utumishi huu wa Alimamu Sadiq, Mwenyezi Mungu uope nguvu na upe taufik. Allahumma man aradana bisu'in faaridhu, Mwenyezi Mungu yoyote ambaye anawatakia vibaya watu wa Alimamu Sadiq na khidma hii na hauza hii na watu wote wanaolipenda jambo hili Alimamu Al-Husaini, ilahi fakidhu. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, walioandaa majlisi hii, walioandaa mambo haya na wote waliohudhuria, kila aliyekuwa na matatizo yeye na mkeo, Mwenyezi Mungu muondolee matatizo aliyokuwa nayo ya Allah. Aliyekuwa na matatizo ya maisha, hali mbaya ya maisha, Mwenyezi Mungu kwa baraka ya kikao hiki ya Rabbi mtengenezee hali nzuri ya maisha yake. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, wale wapenzi wetu na wale ndugu zetu tuliokuwa nao mwaka jana, lakini Mwenyezi Mungu umewapenda na umewachagua kwako, Mwenyezi Mungu wasamehe madhambi yote walioyatanguliza, na Mwenyezi Mungu makaburi yao yafanye ni mabustani katika mabustani ya peponi. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, maraji wetu na maulama wetu wote, Mwenyezi Mungu wape taufiki katika taufiki zako.
Mwenyezi Mungu marja wetu na kiongozi wa Waislamu duniani Ayatullahi As-Sayyid Ali Al-Khamenei, Mwenyezi Mungu mpe nguvu katika nguvu zako, mpe taufiki katika taufiki yako. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, Jumhuriyatul Islamia Al-Iraniya ina matatizo mengi, ina mambo mengi, ina fitna mabalaa. Mwenyezi Mungu ipe nguvu katika nguvu zako na taufiki katika taufiki zako. Na watu wote Mwenyezi Mungu waliokuwa chini ya bendera hiyo, Mwenyezi Mungu wape nguvu na wape taufiki. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya Allah innaka antat tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.